Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa katika Yesu Kristo wa Nazareth. Anayepanda mbele yako hapa ni Mtume Maliyabwana. Huu utakuwa ni ujumbe kwa vijana wote dunia nzima, especially kwa wale ambao wanajisumbua na mambo ya kidunia kama vile mziki, mpira, pombe, filamu, mambo ya ajabu ajabu ambayo hayana kichwa na miguu, mambo yasiyo na faida kabisa. Ningetaka kwanza kumshukuru Bwana kabla sijaendelea na ujumbe huu. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa yote yale ambayo unaendelea kuyafanya ndani ya maisha yetu sisi wanadamu. Hakika Bwana unastahili sifa kwa kuwa kuamka, kulala, kutembea kwetu ni kwa uweza wako. Kwa hiyo upewe sifa kabisa, zote zikurudilie wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Video hii wameniinspire sana na kijana ambaye ameokoka kutoka kambini Nyarugusu. Wale ambao wananiangalia kutoka kambini Nyarugusu, najua kijana huyu mtakuwa kwa asilimia kubwa mnamfahamu. Ni baadhi ya vijana ambao walitrendi sana wa kambini huko Nyarugusu, na walitrendi sana kwenye nyimbo za kidunia. Sasa walitrendi sana especially kwa watoto wadogo wadogo, walitrendi sana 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 sana. Na watu jinsi watakavyoona utazani labda tu wametrendi kikawaida, lakini kwenye ushuhuda anagusia pointi au anagusia chanzo cha kundi lake kutrendi. Anagusia jinsi alienda kwa waganga wa kienyeji, jinsi ilibidi atoe kafara, ilibidi aweke agano, yani mambo mengi sana. Nitaweka linki kwenye description, nitaweka pia hata linki hapa kwenye screen. Ukipata nafasi unaenda mwenyewe kuangalia ushuhuda huo. Ni ushuhuda mrefu wa karibuni saa nzima, na nimepata nafasi ya kusikiliza ushuhuda wote. Lakini kabla sijaendelea, ninataka wa vijana wote ambao wanaangalia video hii waelewe hiki. Mimi nilikuwa msanii, nilikuwa mwanamuziki, nilikuwa kabisa mrapwaji na mwimbaji, na nilikuwa nina lebo. Lebo ambayo nilikuwa ninaisimamia ilikuwa inaitwa NDP, NDP au Never Die Poor. Na ndo lebo sasa hivi ambayo inatumika vizuri sana kambini Nyarugusu. Ni lebo ambayo yani tuwe kama nilimwachiaga ndugu yangu baada ya kuokoka. Nilipokuja Afrika sasa, wakati huu ninamtafuta Bwana, ninamtafuta Bwana, ninatafuta uso wa Bwana. Na of course kila mtu sio lazima, lakini kwa asilimia kubwa mtumishi wa Mungu ni lazima utabarikiwa na wengine watumishi wa Mungu. Wawe ni wazuri, wawe ni wabaya, lazima kila mtu ana faida, especially kwenye kazi hizi za kiroho. Ni lazima kuna watu ambao watakuelimisha mambo kadhalika. So nilikuwa ninatafuta sana elimu ya kiroho, ninatafuta sana walezi wa kiroho. Kwa hiyo nikaja Nyarugusu mwaka 2020 kama sikosei. Kufika mwaka 2020, kwa hiyo nilileta vifaa vyangu vyote ambavyo nilikuwa natumika navyo wakati huo kwenye brand yangu hiyo ya NDP au Never Die Poor. Ukitafuta tu kwenye YouTube Never Die Poor. Sasa hivi nimeibadili jina, imekuwa Tajiri wa Roho kuliko kuwa Never Die Poor, usife maskini. Sasa hivi inaitwa Tajiri wa Roho. Hiyo ndo lebo pia ambayo kuna mtoto ambaye amevuma sana kambini Nyarugusu. Amevuma sana. Kuna mtoto sitamtaja jina, lakini kuna mtoto mdogo ambaye amevuma sana, anajulikana sana sasa hivi. Na ukiangalia lebo ambayo inamsimamia yule mtoto utakuta lile jina pale NDP linasimamiwa pale. Ambaye anasimamia mtoto yule ni ndugu yangu, ni ndugu kabisa wa damu. Na watu wanaweza labda wakalaumu, kama ni ndugu yako wa damu, wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa nini umeruhusu mambo kama hivi na hivi? Kiukweli, lengo na shabaha kubwa kabisa ya mimi kuacha studio haikuwa ni kwa sababu kusupport shetani wala kumsupport ibilisi wala kufanya nyimbo za kidunia, hapana. Lengo na shabaha kabisa nilikuwa ninalenga ndugu yangu awe na produce nyimbo za kiungu, nyimbo za kiroho, nyimbo kwaya, mambo kama hayo kadhalika. Na mpaka leo waga tuko kwenye hayo mabishano, si mabishano kwenye njia mbaya, ila hayo mabishano. Anaweza akafanya hivyo vizuri huko, akaja kuniambia Lakini always waga ninamhakikisha kumwambia kwamba njia hii lazima inaelekea mautini. Na ndio ujumbe ambao nataka pia nifikishie kila mtu, kila kijana ambaye anafanya mziki, kila kijana ambaye anacheza mpira, kila kijana ambaye anajisumbua na filamu, show, nini, Kongo waga wanaita saison, mambo kama hayo, kudensi. Ninakuhakikishia mbele za Bwana na malaika zake, mwisho wa hayo mambo yote ni jehanamu. Na hapa duniani mwisho wake ni kuiuza nafsi yako. Kila msanii ambaye waga mnamuona eti ya kwamba ni maarufu sana, amejulikana kuanzia Tanzania, Kenya, huku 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 huku, na amefanya miaka 5 zaidi, mjue ya kwamba kuna damu ambayo ilibidi imwagwe, ambayo ilihusika either na damu ya kifamilia au labda damu fulani hivi ambayo ina nguvu, damu ya mtoto, damu kama hizo. Kuna watu kweli ambao wana nyota, nyota kabisa, amezaliwa na nyota kubwa, na chochote kile ambacho nakigusa lazima kifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha yangu mimi, mtu yeyote ambaye uwaga yuko karibu na mimi lazima uwaga anajulikana sana. Ndio gisi waga niko tu. Mtu yeyote ambaye waga yuko karibu na mimi lazima waga anajulikana sana. Tangu bado kabla sijaokoka ndio gisi nilikuwa. Na wa vijana ambao wananisikia niki, msizani eti ya kwamba huyu jamaa anatuambia tuache mziki hivi na hivi, hakuyapitia hata mambo mengi. Kwenye sehemu ya mziki, cha kwanza, mziki ina promote sana akili yako kuwa akili mbovu sana. Kadiri na yale ambayo unayaimba na ndio gisi akili yako itakavyokuwa. Unajua mziki unamforce mtu kuimba vitu ambavyo havina maana. Utakuta waga alewi pombe au sio mlevi, havuti sigara, havuti bangi. Lakini kama kwa wakati huo nyimbo ambazo zimevuma sana ni nyimbo za bangi, ni nyimbo za sigara, yeye naye ataanza kuimbia mambo hayo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimeanza kuimba mziki sikuwa kwa haya mambo, lakini nilipoanza kuchukulia mziki serious, nilianza hayo mambo. Nikaanza bangi, nikaanza pombe, nilifanya drug nyingi sana. No, kama ni cocaine, kama ni nini, mali, Xanax, mpaka nilikuwa nina hizo sifa. So watu ambao wanaishi Marekani wanajua haya mambo ni mambo ambayo waga yanaimbiwa sana na especially warapuaji wa huku Marekani. So nilikuwa ninajulikana kuanzia kwa wazungu, especially Black Americans ambao ni weusi ambao wamezaliwa huku, na kwa Waafrika pia. Ila Waafrika wengi walikuwa kama vile wananitenga kwa kuwa nilikuwa nimefikia viwango vibaya sana vya kiuni. Amen. Lakini kwa neema ya Bwana leo niko hapa ninahubiria Injili. So watu wanapaswa kuelewa kwamba kila kitu ambacho ninajaribu kuelewesha watu, msomo nadhani eti ya kwamba tunatafuta kiki. Hapana. Eti ya kwamba tunajitafutia faida. Nitawaambia mara kwa mara, sifanye kazi ya Mungu kujifaidi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wala sitaki hela yako, wala sitaki jambo lolote lile kutoka kwako. Ninachotaka ujue ya kwamba kuna Yesu Kristo ambaye ni Bwana. Haleluya. Na atakuhukumu siku ile ambao wafu watafufuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda wapi? Au sehemu ambapo ile destination yako itakuwa wapi? Njia ambayo utaichukua ile siku itakuwa njia ipi? Ni kwako wewe kujitengenezea njia bado kingali una pumzi. Kuna mtu ambaye anatamani kupumua hata mara tatu tu. Ameishiwa pumzi, anatamani labda atoe hata pumzi mara tatu ili acha hata anaaga ndugu yake. Anashindwa. Kuna mtu ambaye anatamani apumue hata ili acha anaongea hata neno hata moja kwa mpendo wake, anashindwa. Na wewe naye kijana ambaye unanisikia, hiyo siku itafika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa msanii na sisi nilikuwa msanii mdogo, kwa sababu unajua waga na angalata madogo wengi wa vijana wengi ambao wanaimba hawana talent. Mimi sitadanganywa, kikweli wengi wao hawana talent, hawana kipaji. Mimi nilikuwa nina kipaji kabisa, mpaka nilifikia hatua ninakaribia kupata contract na Sony Music under RCA Records. Nilifikia hatua RCA Records imeanza kunitafuta, wanataka kunisign. Lakini kabla kunisign kuna masharti ambayo walikuwa wameanza kunipa. Kuna masharti ambayo walikuwa wameanza kunipa. Na nitaweka nyimbo za kidunia, kwa watu ambao wanaelewa mambo ya kidunia watajua kwamba huyu ni mwimbo ambao kweli ungeenda ungefika mbali. Na nilipoacha kuimba, watu walinijia wengi kunishawisha kwamba nirudi. Wengi sana. Kwa sababu wakati nilikuwa ninaimba pia mimi ndo ambaye nilikuwa ninahusika pia na nyimbo zote. So mimi pia ndo nilikuwa producer, nina mix na nina produce. Mimi ndo ambaye nilikuwa nina produce, so nilikuwa pia mwandishi wa wasanii wengi kwenye label. Kwa hiyo nilipoacha kuimba mimi ni kama vile label ilipoteza wasanii wote, na mpaka leo ndo maana hata hiyo NDP waga tena haijulikani huko. Lakini wakati nilikuwa ninaimba ilikuwa imejulikana Marekani nzima. Kama wewe ni mtu ambaye unanifahamu au mtu ambaye ameishi hapa Iowa hapa, au mtu ambaye tu amefahamu wa vijana ndani tangu mwaka wa 2000 labda na 18 19, lazima utafahamu lebo NDP au group ya NDP ambayo ilikuwa imevuma sana Marekani. Mimi ndo nilikuwa leader wa NDP na founder wa NDP. Kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika mimi ndo ambaye nilikuwa ninakisimamia. Bwana Yesu, ndio maana waga haisikiki tena. Lakini nilipofika Nyarugusu nilipeleka studio kila kitu. Nilipookoka nilimwaga kila kitu ambacho nilikuwa ninakitumia kumfaidisha shetani. Niliamwaga mimi mwenyewe. Kama sitachana, kama sitaunguza, nitakitupa au nitakipana. Na baadhi ya vitu ambavyo nilivipana ilikuwa ni studio yangu. Studio nzima nilimpelekea ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa vijana, na huyu kijana ambaye ninatoka kumuongelea hapa, huyu ambaye nashuhudia nyimbo zao ambazo zimetumika vizuri sana, ambaye aliproduce ni huyo tena ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia natumia kauli na waga naanza kusema ninajutia kupeleka studio hii Nyarugusu. Lakini pia wakati mwingine waga nikitafakari nasema no, labda ni Bwana anatengeneza ushuhuda. Labda Bwana alitaka lile jambo litokee na Bwana alitaka atengeneze ushuhuda. So nitakacho kuhimiza ni hiki. Wewe ambao unanisikiliza, kijana mwenzangu, mimi naye ni kijana kama wewe. Mimi ni kijana kama wewe. Isipokuwa ninahubiri Injili, tukienda kimwili, mimi ni kijana pia kama wewe. Nitakachokuambia ni hiki, muda uliobaki ni mfupi. Haleluya. Na haya ambayo unayapitia sasa hivi, ushabiki wako, kushabikia nyimbo za kidunia, kushabikia michezo ya kidunia, mipira ya kidunia, kushabikia filamu za kidunia, ujua kwamba yametabiriwa kwenye kitabu cha Timotheo, Timotheo ile wa kwanza. Haleluya. Tutasoma kwenye Timotheo wa kwanza. Haleluya. Haleluya. Twende kwenye Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 2. Tuanze hapo tu. Kwa maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kumkufuru Mungu, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio watakatifu. Asilimia kubwa ya wasanii, wacheza mpira, asilimia kubwa ya watu maarufu walitoa wazazi wao kafara. Biblia inashuhudia hapa kwamba siku za mwisho kutakuwa watu ambao wasiopenda wazazi wao. Asilimia kubwa ya watu wenye umaarufu wana kiburi. Wana kiburi, hawezi kuongea nao vizuri. Wanaona kama wamekupita tu, kisa wana hela, wanaenda nyingi kuzidi, kisa wanajulikana kuzidi, hawezi hata kuongea na wewe. Wana kiburi kikubwa, hawezi kuongea na wewe na furaha, wanaongea na wewe wanafunga sura. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wenye kupenda fedha, wanapenda fedha sana. Ndio maana utakuta hata nyimbo zao ni kuhusu pesa, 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 pesa. Ninamwaga pesa hivi, ninafanya pesa hivi. Ha, resepa. Wenye kujipenda wenyewe ni wa kwanza kujisifu. Familia italala na njaa, lakini yeye atavaa vizuri. Na kijana huyu amegusia point. Amesema ya kwamba akipata laki, baba yake alikuwa anapata ngapi? 10,000. Yeye 90,000 anabaki nayo kwenye pombe na kwenye mavazi. Na anashuhudia kwamba alipiga pesa nyingi kweli kwenye mambo yake ya kisanii. Alifika Baraka Kongo, alifika Burundi, alifika sehemu nyingi mbalimbali East Africa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifika sehemu nyingi East Africa, lakini kwa asilimia baba yake alikuwa anapata 10%. Alikuwa anapata 10.
Oh, tremareka. Haleluya. Twende kwenye kitabu cha Tito 3:3. Maana sisi wenyewe wakati fulani tulikuwa wajinga, wasiotii, tukiwa watumwa wa tamaa mbaya na anasa za kila aina. Paulo anasema kwamba wakati mmoja tulikuwa wajinga. Huyu ni mtumishi wa Bwana, anasema kwamba wakati mmoja mimi naye nilikuwa kama nyinyi. Mimi naye nakwambia ndugu mpendwa, kijana msanii, kijana ambao unajisumbua sana na mambo ya hapa duniani. Wakati mmoja mimi naye wakati fulani nilikuwa hivyo hivyo hata zaidi. Ore setrepa. Kama ni pombe tulizinywa nyingi sana. Hata madragi nyingi ambazo naweza nikaziname, kuna zingine ambazo sikuzitaja, ambazo naweza nikazitaja wewe hata uzijui, hata kuzisikia hujawahi kuzisikia. Ndio ambazo watu wanaelewa madawa ya kulevya, ameshikwa na madawa ya kulevya. Hayo ndio ambayo sisi tulikuwa tunayo. Alafu nakumbuka wakati mmoja tulikuwa na saki nzima ya vidonge vya dawa ya kulevya, saki nzima. Na wakati huo hiyo saki nzima mimi nilimaliza karibuni kipande cha hiyo saki, alikuwa ni mimi ndio ambaye nimemaliza. Wakanipa sifa sana ya wakanipa sifa ya huyu jamaa huyu hivi. Biblia inasema kwa timu moja tulikuwa hatukuwa tunatii, tulikuwa wapumbavu, hatukuwa tunaelewa kitu chochote kile, tulikuwa wajinga. Ukingali unashauriwa, kubali Yesu Kristo wa Nazareti. Jina la Yesu Kristo linasemewa sana na watu, linasemwa sana, linaongelewa na wengi, na wengi ambao wanaliongelea wakati huu ni wanafiki. Tunajua hivyo, tunajua kwamba wachungaji wengi ni wanafiki. Mchungaji ameshikwa na amebebesha muumini mimba, mchungaji amembebesha mtoto wa jirani mimba. Tunajua ya kwamba kuna machafuko mengi ndani ya kanisa, lakini haijamaanisha eti ya kwamba Mungu haishi. Haijamaanisha eti ya kwamba Mungu yupo. Haijamaanisha eti ya kwamba Mungu anakupenda. Kisa watumishi wengi wa siku hizi wanapenda fedha, haijamaanisha eti ya kwamba Mungu ana hizo tabia. Mungu ataendelea kuwepo kwa kuwa Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Na kama Yesu Kristo ni yeye yule yule jana na hata milele, yaani inamaanisha mwanadamu hawezi kuwa kama Yesu Kristo, kwa kuwa Biblia haijasema kwamba mwanadamu ni yeye yule yule jana hata leo, wala malaika, lakini ni yeye Yesu tu ndiye ambaye ni yeye yule yule jana, leo na hata milele, sio sisi. So hata mtumishi wa Mungu leo ninaweza kuwa labda nina furaha, lakini kesho labda ukanikuta ninakasirika. Haijamaanisha eti ya kwamba Yesu Kristo haishi. Hore sekandaraba. Haleluya. Kisa mimi mtumishi wa Mungu eti nimekosea, haijamaanisha eti ya kwamba Yesu hayupo. Ni baadhi ya mistakes ambazo nilitaka kuzifanya wakati nimeanza kumtafuta Bwana. Nilikuwa nikiona mtumishi wa Mungu ambaye ninamwamini na moyo wangu wote amekosea, nilikuwa nimeanza kujadili ndani ya moyo wangu, hivi kweli Mungu yupo? Ni mistake kubwa ambayo wangu waga wanaiweka. Ubaya wa wanadamu unaweza kulinganisha na Mungu wa mbinguni. Mungu ataendelea kuwa mtakatifu na atabaki kuwa mtakatifu, lakini sisi wanadamu tunaweza labda tukateleza hapa na hapa, lakini haijamaanisha kwamba Mungu hayupo. Wewe naye vivyo hivyo. Leo inaweza kuwa ni siku yako ya kumpokea Yesu Kristo wa Nazareti ndani ya maisha yako. Ni wengi sana waliomtumikia shetani kwa viwango vya juu. Haleluya. Wewe ni kawakala tu. Ni kawakala, tena kawakala ka mwisho kabisa ka shetani. Lakini unajipiga kifua. Kuna maagent wakubwa wa shetani ambao wanawaleta watu maelfu na maelfu kwa shetani. Kuna wasanii Tanzania, wasanii Nigeria, wasanii Marekani, hasa Marekani. Wakiweka mwimbo leo ndani ya siku moja watu 10,000 tayari wameangalia. Watu 10,000, watu milioni 10, milioni 20, milioni 50 ndani ya wiki, milioni 50. Nyimbo zina billions and billions of views. Wanajulikana, ni maarufu. Ila huwaga nawaambia watu mara kwa mara, msione hawa watu eti ya kwamba wana maisha mazuri kwenye TV, hamjui maisha yao ya undani. Na ukiangalia kijana huyu anaonekana alikuwa ukiangalia huyo msanii wanaenda huko, anadisia kwamba watu walikuwa wanamchukulia kuwa mtu mkubwa, lakini hawakuwa wanajua kumbe alikuwa anapitia magonjwa moja ya hali ya juu, yale ambaye aliyatafuta mwanzo kupata maarufu, na ndiye ambaye alimtafuta pia kumtaka kumuua. Na wewe naye ambaye unajitafutia mambo ya kidunia, ujua kwamba hayo hayo mambo ambayo unajitafutia ndio ambaye atakuwa mambo ambayo atakayo kuangamiza na kukumaliza.
Haleluya. Trebo shakarandaraba. Unanisikiliza leo? Inua mikono yako juu. Haleluya. Roho Mtakatifu apate kukubadilisha. Hasema Bwana wa majeshi, hasema Bwana wa majeshi. Lord tresetepa. Hanasa za dunia zimewafunga wengi, remoria sikarime. Ubatili na ujinga umewapumbaza wengi duniani, na wengi wanakataa kushauriwa wanapoonyeshwa nuru. Ewe hujitafutia giza, hujitafutia uchafu wanapoonyeshwa usafi. Asema Bwana, mimi Mungu ni Mungu wako aliyekuumba tangu kingali tumboni mama yako nalikujua. Ore sekandiba setarama. Ore, fungua moyo wako nipate kuishi ndani yako. Haleluya. Asante Bwana kwa sauti yako. Asante Bwana kwa neema hii. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya. Tremeri. Katika jina la Yesu Kristo ninaweka kila mmoja atakayetazama video hii mikononi mwako, umfungue na kumpa elimu kutoka mbinguni. Ninaamini ya kwamba Bwana, wokovu kutoka kwako ndio wokovu wa kweli. Sisi wanadamu tunaweza tukatumia ujanja wa kiasi gani, lakini mwishowe tunakusubiria wewe ndiye ambaye unayeokoa kwa uhakika. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.